Na utambulisho wa kwanza wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba mwaka huu katika jiji la Dar es Salaam, baada ya kuwa amechaguliwa miongoni mwa makada 38 ambao walijitokeza kuwania nafasi hii ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kule Dodoma, na hatimaye Dr. Magufuli ambaye kwa sasa anashikilia nafasi ya Wizara ya Ujenzi ameweza kuibuka na kuwa ni mgombea akiwa na mgombea mwenza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye yeye anashikilia nafasi ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, akishughulika na masuala ya muungano. Na umati upo katika eneo hili la Mbagala jijini Dar es Salaam, ambalo kama tunavyofahamu kabla ya hapo jana eneo hili lilikuwa ni sehemu ya jimbo la uchaguzi la Kigamboni, na kwa tamko la jana la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikiongozwa na jaji mstaafu Damian Lubuva ni kwamba ili litakuwa nalo ni jimbo linalojitegemea na ni moja ya maeneo ambayo yana idadi kubwa ya watu, na huo umati unaweza ukaona kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi hakijakosea kuleta mkutano huu katika eneo hili la Mbagala Zakhem, moja ya maeneo yenye idadi kubwa ya watu, na hicho ni moja ya vigezo ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanasema wamevizingatia kwa ajili ya kuweza kuamua ni kuteua kwamba hili liwe ni jimbo jipya la uchaguzi. Lakini leo sio uchaguzi, bali ni shughuli ya kumtambulisha huyu mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli. Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Simba almaarufu Gaddafi yuko hapa, ni maarufu pia katika masuala ya mpira akiwa amejishughulisha na timu mbalimbali ikiwemo timu ya Moro United, lakini leo hii yupo katika shughuli za kisiasa akiwa ni katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa itikadi na uenezi ngazi ya mkoa. Mazingira yote yamewekwa kwa ajili ya kukaribisha wale ambao ni wageni rasmi ambao wanatambulishwa katika mkutano huu unaofanyika Mbagala Zakhem. Itifaki bila shaka lazima ifanyike kikamilifu kabla hawa wenye shughuli yao wageni ambao wanaingia Dar es Salaam kwa mara ya kwanza baada ya kuwa wameteuliwa kule Dodoma. Dr. Magufuli akichaguliwa kwa kura nyingi dhidi ya wale wengine wawili walioingia kwenye tatu bora, Balozi Amina Salum Ali pamoja na Dr. Asha Rose Migiro, na hatimaye kupewa sasa kijiti cha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ambao utafanyika Oktoba mwaka huu, kikabiliana na wagombea wengine. Msafara wa aina yake, askari wa kikosi cha barabarani na wale bodaboda wamekuwa wakihusika katika matukio mbalimbali ya kisiasa na wamekuwa wakiweza kusherehesha vizuri na kufanya shughuli iweze kunoga. Na hapa tunawaona na t-shirt zao za rangi ya kijani, rangi maarufu ya Chama cha Mapinduzi, na njano kadhalika. Lakini vile vile wengine wanaweka tu scarf zao ili mradi tu kwamba waweze kuhusika kikamilifu katika tukio hili ambalo litabakia kwa namna yoyote ile, itabakia kuwa kumbukumbu kwamba huyu na yule akikumbuka kwamba alikuwepo katika eneo hili la Mbagala Zakhem siku ya utambulisho jijini Dar es Salaam wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli, akiwa naye mgombea mwenza mwanamama Samia Suluhu Hassan. Hizi ni shughuli za mwanzo mwanzo za matayarisho, na inaelekea kabisa kwamba shughuli inaelekea sasa kufika mahali pake ambapo imekuwa Kusudiwa, wakisubiriwa wale wageni ambao utakuwa inatoka hotuba za kuweza kuleta matumaini kwa Chama cha Mapinduzi, lakini wakijua vile vile kwamba haya wameyamaliza ndani ya chama na unabakia sasa mtihani wa kukabiliana na vyama vingine ambavyo navyo vinaendelea na michakato yao ya kupata yule wa kuweza kushindana na Dr. Magufuli kama vile Ukawa. Ni
Kina mama mnaweza. Safari ya mkupiga 50-50. Mmepiga 66 kwa pointi 3.
huyu ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo nilikutambulisha hapo awali.
Kina mama wakali.
Ni maarufu zaidi kwa jina la Gaddafi. Hajawahi kutuambia kwa nini hilo jina alipewa. Tunajua mwenye jina hasa alikuwa ni rais wa Libya, Muammar Gaddafi, ambaye alikumbana na misukosuko, lakini huyu ni Simba. Na msafara unaanza kuingia hapa katika viwanja hivi vya Mbagala Zakhem. Ni mkuu wa mkoa Said Meck Sadik anaingia. Tunawaona wabunge wa jiji la Dar es Salaam wakiwa wametangulia hapa. Mussa Azzan almaarufu Zungu yupo na rangi yake ni rahisi sana kumtambua, akiwa na wenzake pale. Nimemwona pia mbunge, hili lilikuwa ni eneo lake pia. Hapana, kunradhi, huyu alikuwa ni mbunge wa Temeke Mtemvu, ilikuwa ni eneo la Kigamboni ambalo kama nilivyotangulia kukwambia kwamba sasa litakuwa ni jimbo la uchaguzi baada ya tamko la hapo jana la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mbagala nalo ni jimbo. CCM utawafahamu kwa mikakati yao, manake utaona hata hiyo rangi yenyewe ya gari mwenyewe mgombea mwenyewe ndo huyo anapokelewa kwa bashasha kabisa na mkono wake wa kulia, wengine huwa wanasema mkono wa kuume. Basi anapokewa hapa, akipokewa katika jiji la Dar es Salaam, ndio rasmi anaingia baada ya kutoka makao makuu ya nchi na katikati mwa nchi vile vile kule Dodoma, na akiwa amefika hapa mikono juu, anapokewa baada ya kuibuka mshindi, na anatambua vile vile kwamba jukumu lililoko mbele yake ni kubwa. La kwanza ni kama amevuka kizingiti cha kwanza cha ndani ya chama, sasa yeye ndo chama kinamwangalia, atakuwa akikabiliana na wagombea wengine. Huyu ni mtaalamu katika nyanja za uwanja wa kemia kitaaluma, utakumbuka, lakini ni mwalimu vile vile, akiwa amesomea ualimu katika kule Mkwawa katika masomo ya kemia na hisabati, na baadaye akaenda kufundisha katika shule ya sekondari ya Sengerema iliyoko mkoani Mwanza, na baadaye akafanya kazi kama mkemia kwenye kule Nyanza, na baadaye kuweza kujiendeleza katika shahada ya uzamili na hatimaye uzamivu, shahada zote hizo akisoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na leo anaingia katika ngazi nyingine tofauti kabisa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, chama kikongwe kilichoanzishwa mwaka 1977, kiungana chama cha tano kilicholeta uhuru Tanganyika, kiungana na Afro Shirazi Party cha Zanzibar, na hatimaye kuwa chama kimoja mwaka 1977 Februari 5. Hiyo ni itifaki ya kupokea mgeni ambaye muda wote anaonekana kuwa na uso wa bashasha.
Anatambua changamoto zilizopo, lakini katika shughuli hii ambayo ni ya watu ni muhimu kabisa kuonesha kwamba unathamini mapokezi haya na ukitambua kwamba unakwenda kutumikia Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama ambacho kimekuwa kikiweka misingi